Hivi karibuni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, especially Februari mwaka huu, lilipitisha sheria mpya ya huduma za maji na usafi wa mazingira, sheria namba 5 ya mwaka 2019. Sheria ile ina mambo mengi, lakini makubwa sana mawili, yote ambayo yanahusu muundo wa utoaji wa huduma ya maji, au tuseme muundo wa uendeshaji wa sekta ya maji hapa nchini, ambao imebadilisha katika maeneo makubwa mawili. Huko nyuma, kama mnavyofahamu, sekta ya maji ilikuwa inaendeshwa na wizara mbili. Ilikuwepo Wizara ya Maji ikihusika na sera na uwezeshaji, lakini pia Wizara ya Maji ilikuwa inahusika na kuendesha sekta ya maji mijini kwa upande wa makao makuu ya mikoa, pamoja na ile ambayo tunaita miradi ya kitaifa nitakayoeleza baadaye. Lakini Ofisi ya Rais TAMISEMI ilikuwa inahusika na kuendesha sekta ya maji kwa upande wa maji vijijini, miji midogo pamoja na makao makuu ya wilaya. Sasa kufuatia kutungwa kwa sheria hii mpya ni kwamba sekta ya maji sasa ipo yote kwa ujumla wake inaendeshwa na Wizara ya Maji yote kabisa. Sasa ili kuiendesha sekta hii vizuri, sheria imeunda wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini ambayo tunaita Water Supply and Sanitation Authority, in agency yenyewe inahusika na sekta ya maji vijijini. Na ya pili ni sekta ya maji mijini kwa maana ya huduma ambayo inaendeshwa na mamlaka za maji. Tulikuwa na mamlaka za maji katika makundi manne. Kwanza tulikuwa na mamlaka za maji tunaita miradi ya kitaifa ambayo ilikuwa 8. Tulikuwa na mamlaka za maji katika makao makuu ya mikoa zilikuwepo 25, na tulikuwa na mamlaka za maji katika upande wa makao makuu ya wilaya pamoja na miji midogo. Hizi jumla wake zilikuwa takriban 101. Sasa kufuatia muundo mpya huu ambao tunazungumzia, baadhi ya mamlaka zimeunganishwa na baadhi ya mamlaka zimefutwa. Kwa nitakachoeleza hapa, nitaeleza mamlaka ambazo zimefutwa na zile ambazo zimeunganishwa, na sasa muundo wa mamlaka unaonekanaje. Kwa hivyo sheria ile inampa mamlaka Mheshimiwa Waziri wa Maji, na Mheshimiwa Waziri wa Maji wa sasa Profesa Makame Mbarawa ameziunda mamlaka mpya, amevunja mamlaka ambazo nitaeleza baadhi yao na zingine ameziunganisha. Kwa hiyo kwenye kundi la kwanza tuna mamlaka za maji safi na usafi mazingira katika miji mikuu ya mikoa au tuseme makao makuu ya mikoa. Hizi zimeundwa mamlaka 25. Kimsingi ni mamlaka zile ambazo zilikuwepo, lakini zimeongezewa maeneo ya huduma kama ambavyo nitaainisha katika taarifa hii. Kwa taarifa mlionayo ambayo mnagawiwa, utaona ipo kwenye jedwali la kwanza. Tulikuwa na mamlaka 25 ambazo zipo katika mikoa 25, na nitataja mamlaka zile ambazo maeneo ya huduma zimeongezwa. Moja, kwa mfano Arusha, ambayo inaitwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira, Arusha Water Supply and Sanitation Authority, AUSA. Mamlaka hii zamani ilikuwa inahudumia tu eneo la jiji la Arusha na ni sehemu ya eneo. Kwa hiyo mabadiliko makubwa ya mawili ya msingi. Moja, kwa sasa mamlaka zote za makao makuu ya mikoa zitahudumia eneo lote la halmashauri husika. Kwa hiyo kwa mfano Arusha itahudumia halmashauri ya jiji la Arusha lote. Zamani ilikuwa ni kwamba pale ndani ya Arusha unakuta ni mamlaka na eneo lake, halafu halmashauri ya jiji na wenyewe na eneo lake. Kwa sasa kwa muundo mpya wa mamlaka ni kwamba mamlaka zitahudumia maeneo yote ya utawala wa halmashauri husika. Kwa hiyo kwa Arusha maana yake jiji lote la Arusha litakuwa chini ya AUSA, kwa maana ya mamlaka ya maji Arusha. Pamoja na hiyo wameongezewa, waziri kaongeza eneo la huduma. Kwa hiyo mji wa Longido, mji wa Monduli, mji wa Ngaramtoni na mji wa Usa River wote itakuwa ni maeneo ya AUSA. Inamaanisha kwamba mamlaka za maji zilizokuwepo Monduli, Usa River, Ngaramtoni zimefutwa rasmi.
Maana yake zitakuwa sehemu ya makao makuu ya mamlaka yetu ya Arusha. Haya ndio mabadiliko makubwa kwa upande wa Arusha. Dar es Salaam, mnafahamu Dar es Salaam inahudumiwa na DAWASA. DAWASA zamani ilikuwa inahudumia jiji la Dar es Salaam lenyewe, Kibaha na Bagamoyo. Kwa mabadiliko haya, DAWASA imeongezewa miji ya Kisarawe na mji wa Mkuranga. Kwa eneo la huduma limeongezeka, limepanuka. Sasa mji wa Kisarawe wote na mji wa Mkuranga wote katika mkoa wa Pwani, miji hii itahudumiwa na DAWASA ambayo ni mamlaka yetu ya Dar es Salaam. Maeneo mengine yanabaki yale yale, kwa maana kwamba jiji lote la Dar es Salaam pamoja na manispaa zake, kwa maana ya Temeke, Kinondoni na Ubungo na Kigamboni zitahudumiwa na DAWASA plus miji ya Kibaha, Bagamoyo. Maeneo mapya ni Kisarawe na Mkuranga. Lakini kama ilivyo Arusha, inamaanisha kwamba Dar es Salaam nzima hakuna tena halmashauri pale. Dar es Salaam nzima itahudumiwa na DAWASA. Kwa hivyo pale hakuna tena swala kusema kuna mhandisi wa maji wa jiji, hapana. Yote ipo chini ya DAWASA. Dodoma, mamlaka hapa inaitwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira, Dodoma Water Supply and Sanitation Authority kwa maana ya DUWASA, watahudumia jiji lote la Dodoma. Zamani hapa kulikuwa na DUWASA, halafu kunakuwa na mhandisi wa maji wa manispaa ya Dodoma wakati huo. Sasa hivi hakutakuwa na mhandisi wa maji hapa, isipokuwa halmashauri yote ya jiji la Dodoma itahudumiwa na DUWASA. Pamoja na maeneo haya, DUWASA pia itahudumia miji ya Bahi, Chamwino na Kongwa. Kwa hiyo hawa nao wameongezewa maeneo ya huduma matatu, kwa maana ya miji ya Bahi, Chamwino na Kongwa. Yote haya yatakuwa chini ya DUWASA. Inamaanisha kwamba mamlaka za maji katika maeneo haya zimefutwa na badala yake kazi hiyo itafanywa na DUWASA. Hakuna mabadiliko Geita, mabadiliko yapo Iringa. Mamlaka yetu ya maji safi na usafi wa mazingira Iringa inaitwa IRUWASA, inahudumia manispaa yote ya Iringa. Lakini ukiacha manispaa ya Iringa, wameongezewa miji miwili, miji ya Ilula na mji wa Kilolo. Mpanda hakuna mabadiliko kule Katavi, inabaki vile vile. Kagera kwa maana ya BUWASA hakuna mabadiliko, inabaki na eneo lake lile lile. Kigoma watabaki na Kigoma Ujiji. Kilimanjaro kwa maana ya Moshi, hawa mamlaka hii ya Moshi imeongezewa maeneo, itahudumia manispaa ya Moshi, lakini kwa sasa itahudumia pia halmashauri ya Hai. Haya ndio maeneo ambayo tumeongezea Hai, lakini baadaye hii utekelezaji wake baadaye utafanyika, tunaenda kufanya tathmini. Lengo la wizara ni kuwaongezea pia huduma wakave halmashauri za Moshi vijijini, Siha pamoja na Rombo. Hata hivyo, kwa sasa kwa taarifa hii wataanza na halmashauri ya Hai. Haya maeneo mengine yataenda kuhudumiwa na RUWASA wakati tukienda kufanya utaratibu wake hapo baadaye. Lindi hakuna mabadiliko, watabaki vile vile. Musoma wataenda kuwa na eneo lao lile lile. Babati kwa maana mkoa wa Manyara tuna mamlaka yetu pale, ndio mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Babati, Babati Water Supply and Sanitation Authority BAWASA. Hawa wanahudumia makao makuu ya mkoa wa Manyara kwa maana ya Babati. Kwa hiyo ile halmashauri ya mji yote ipo chini ya BAWASA. Pamoja na hayo, wameongezewa maeneo mengine manne. Maeneo haya ni miji ya Galapo, Dareda, Bashnet na Magugu. Zamani maeneo haya yalikuwa na mamlaka zake yenyewe. Sasa mamlaka hizo hazipo na badala yake maeneo haya yatahudumiwa na mamlaka yetu ya Babati kwa maana ya BAWASA. Eneo lingine lenye mabadiliko ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya. Mamlaka hii kwa muundo wa sasa itahudumia halmashauri ya jiji la Mbeya yote kwa maana ya ile eneo lote. Lakini ukiacha hii, tumeongezea pia miji miwili kwa maana ya miji ya Kyela na Kasumulu. Watahudumia miji ya Kyela pamoja na Kasumulu. Mkoa mwingine ni mkoa wa Morogoro. Kule kuna mamlaka pale inaitwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro, Morogoro Water Supply and Sanitation Authority kwa maana ya MURUWASA. Kwa sasa watahudumia eneo la halmashauri ya manispaa lote la Morogoro, lakini pia tumeongezea miji miwili. Miji hii ni miji ya Kilosa na mji wa Mikumi. Hii nayo ilikuwa na mamlaka zake. Mamlaka hizi zinafutwa na badala yake maeneo haya yatahudumiwa na MURUWASA. Kwa upande wa Mtwara pale tuna mamlaka mbili au tuseme tatu. Kwanza tuna mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mtwara ambayo inahudumia makao makuu, inahudumia halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Pamoja na eneo hili tumeongezea mji mmoja, mji unaitwa mji wa Nanyamba. Kwa mamlaka yetu ilikuwepo Nanyamba, hii itakuwa imefutwa. Mwanza, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mwanza maarufu kama MAUWASA itahudumia jiji la Mwanza na manispaa zake zote kwa maana ya Ilemela na Nyamagana. Zamani kulikuwa na wahandisi wa maji kwenye zile manispaa, kwa sasa hawatakuwepo na badala yake maeneo yote haya yatahudumiwa na mamlaka yetu ya Mwanza MAUWASA. Pamoja na hayo tumeongezea miji mingine mitatu. Tumeongezea mji wa Magu na Nsio na Ngudu. Kwa haya ni maeneo ambayo yatakuwa ni maeneo mapya. Kwa upande wa Njombe hakuna mabadiliko. Njombe wanabaki na mamlaka yao ile ile na maeneo yao yale yale. Rukwa Sumbawanga wanabaki na eneo lao hilo hilo la halmashauri ya mji wa Sumbawanga. Vivyo vivyo Songea wanabaki na eneo lao lile la halmashauri ya mji wa Songea. Shinyanga, mamlaka yetu ya maji safi na usafi wa mazingira Shinyanga inaitwa SHUWASA. Hawa watahudumia manispaa ya Shinyanga. Pamoja na manispaa hiyo tumeongezea miji mingine mitatu, miji ya Tinde, Didea na Islamanganzi itahudumiwa na mamlaka yetu ya SHUWASA Shinyanga. Bariadi kwa maana ya Simiyu wanabaki na eneo lao hilo hilo, pamoja na Singida kwa maana ya SUWASA wanabaki na eneo lao hilo hilo. Kwa upande wa Songwe, mamlaka yetu ya Vwawa Mlowo ambayo inahudumia makao makuu ya mji mpya, mkoa mpya wa Songwe itaenda kuhudumia eneo lake lile la Vwawa na Mlowo. Kwa upande wa Tabora, TUWASA, hii ni mamlaka yetu ya maji safi ya mazingira Tabora, ikiitwa Tabora Water Supply and Sanitation Authority. Hii pamoja na kuhudumia halmashauri ya manispaa ya Tabora, tumeongezea pia miji mitatu, miji ya Isikizia, Sikonge na Urambo. Na mwisho katika mikoa ni mkoa wa Tanga. Pale tuna mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya Tanga ikiitwa Tanga WASA. Hawa wanahudumia halmashauri ya jiji la Tanga. Pamoja na jiji hili tumeongeza miji miwili ya Muheza na Pangani. Kwa hiyo haya ndio mabadiliko makubwa kwa upande wa mamlaka za mikoa. Mamlaka za miradi ya kitaifa zipo 8 na nitazipitia chache tu zile ambazo kuna mabadiliko makubwa ambayo tumeyaweka. Mabadiliko makubwa katika eneo hili ni kuanzishwa kwa mamlaka mpya katika mkoa wa Kilimanjaro kwa wilaya au miji ya Same na Songwe. Zamani kila mji huu ulikuwa na mamlaka yake. Tulikuwa na mamlaka ya maji Same na mamlaka ya maji Mwanga. Kwa sasa mamlaka hizo Mheshimiwa Waziri amezifuta na badala yake ameanzisha mamlaka mpya ambayo itaitwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Same Mwanga ama Same Mwanga Water Supply and Sanitation Authority, kwa kifupi Same Mwanga WASA. Hii ndio badiliko kubwa kwa upande wa miji midogo ambayo inahusu mkoa wa Kilimanjaro. Na niliona kwamba na lenyewe tu vizuri tulizungumzie. Otherwise miji mingine inabaki kama ilivyo, isipokuwa muhimu ya mwisho ni kwamba kutokana na mabadiliko haya Mheshimiwa Waziri amezifuta mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira 36. Nimezionyesha kwenye jedwali la tatu ambalo lipo ukurasa wa 3 wa taarifa hiyo. Mamlaka ambazo zimefutwa hizi nimeziorodhesha ni pamoja na Usa River, Monduli, Longido, Chamwino, Kongwa, Same, Mwanga, Galapo, Dareda, Bashnet, Magugu, Mikumi, Kyela, Kasumulu, Kilosa na Nyamba, Mangaka, Magu na Nsio, Ngudu, Kibaha, Kisarawe, Mkuranga, Bagamoyo, Iselamagazi, Tinde, Didia, Lalago, Singamarugesha, Malampaka, Isikizia, Sikonge, Urambo, Muheza na Pangani. Zipo 36. Sasa hizi zilizofutwa haimaanishi kwamba huduma imefutwa, isipokuwa mamlaka hizi zimeunganishwa na mamlaka zingine. Kwa nini tumefanya hatua hii? Hatua hii Mheshimiwa Waziri amechukua kwa sababu uzoefu umeonyesha kwamba moja, inaongeza ufanisi katika swala zima la utendaji, na sisi kama wasimamizi wa sekta inaturahisishia kazi za kusimamia. Pili, inapunguza gharama. Katika hizi mamlaka zote hizi zilikuwa na bodi yake, zilikuwa na wakurugenzi watendaji. Inamaanisha kwa kuzifuta tumepunguza gharama. Hatuna tena gharama za uendeshaji kwa maana ya utawala, kwa sababu hatuna bodi pale wala hatuna mkurugenzi. Kwa hivyo zile gharama za utawala zinaondoka, zinabaki gharama za utaalamu ili wananchi wapate maji, na hiyo ndio kitu ambacho tumekifanya. Mwisho, tuna miji ambayo tumewakabidhi wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. RUWASA kimsingi mandate yao ni kuendesha sekta ya maji vijijini. Hata hivyo kuna miji ipatayo 40 tumewakabidhi waiendeshe wao, pamoja na kuendesha sekta ya maji vijijini, lakini maeneo haya pia tumewakabidhi RUWASA. Na tumefanya hivi kwa sababu tumeona kwamba utakuta katika maeneo mengine mji ni mdogo, hapo unakuwa na meneja wa RUWASA na wakati huo huo unaye mkurugenzi mtendaji wa mamlaka na wanakaa pamoja. Tumeona ni mgawanyiko ambao hauna sababu, unaongeza gharama pasipo tija. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri ameelekeza kwamba hizi mamlaka na zenyewe ziunganishwe, ziendeshwe na RUWASA. Zipo 40 na nimezionyesha katika jedwali la pili, mtaziona hapo, lakini michache. Kwa mfano utakuta kwamba kwa upande wa Arusha utaona miji ya Ngorongoro na Orkesumet. Orkesumet ipo Simanjiro. Hii zilikuwa ni mamlaka, lakini kwa sasa zitaendeshwa na RUWASA. Miji ya Kondoa na Chemba Dodoma zitaendeshwa na RUWASA. Miji ya Mboga na Nyang'hwale Geita zitakuwa chini ya RUWASA. Mji wa Mufindi huko Iringa zitakuwa chini ya RUWASA. Miji ya Nsimbo, Tanganyika, Mlele na Mpimbo Katavi zitakuwa chini ya RUWASA. Miji ya Misenyi, Karagwe zitakuwa chini ya RUWASA. Miji ya Uvinza, Kakonko na Buhigwe huko Kigoma zitakuwa chini ya RUWASA. Miji ya Kilwa Masoko na Liwale huko Lindi zitakuwa chini ya RUWASA na miji mingine mingi ambayo tumeitaja katika jedwali hilo. Lengo lake ni lile lile, kupunguza burden ya utawala, lakini pia kupunguza gharama za uendeshaji, ili fedha nyingi badala ya kutumika kwenye shughuli za uendeshaji ziende kwa wananchi kuleta huduma ya maji. Haya ni mabadiliko ambayo tuliona kama ni makubwa na ni muhimu umma uweze kuyajua, ili sasa na nyinyi mtusaidie katika kuyafikisha.
Kwa kuja. Lakini pili na kubwa ni mshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji, naibu waziri pamoja na katibu mkuu kwa kuendelea kufanya mabadiliko kadhaa katika wizara yetu ya maji. Lengo la msingi kama alivyoongea ni kufanya mabadiliko ambayo yanawapelekea wananchi wetu kupata huduma, sababu mwisho wa siku tunachokilenga ni wananchi wapate huduma bora ya maji safi na salama, lakini pia na swala zima la uondoaji maji taka. Kwa haya ambayo ameongea Profesa Kitila leo, katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji, ni haya maboresho ambayo yameendelea kufanyika katika kipindi chetu, na kubwa limelenga katika kupunguza zile adha au shida kwa wananchi wetu. Na kama alivyoongeza, mamlaka kubwa zimekuwa na uwezo mkubwa sana kiasi kwamba zikisaidia zile mamlaka ndogo zitaboresha huduma ya maji kule, lakini pia mkumbuke zimekuwa zikifanya hivyo, lakini imekuwa sio kitaratibu au kisheria. Kwa hiyo sasa wanapata nguvu ya kisheria kwamba watahudumia ile miji kwa taratibu ambazo zinatambulikana. Kwa hivyo mimi nimshukuru sana waziri, nimshukuru sana katibu mkuu na naibu waziri kwa namna ambavyo wameona haya na pia kuyafanyia mabadiliko ambayo leo hiyo anayatangaza.